Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu hii leo Ijumaa ya tarehe 19 mwezi wa Aprili mwaka 2024. Magazeti hapa nchini yameweza kushindwa kumaliza kueleza uzuri wake mkuu wa majeshi Bwana FRANCIS OGOLLA ambaye aliweza kuaga dunia kwenye ajali ya ndege ambayo iliweza kutokea upande wa Elgeyo Marakwet. Bwana FRANCIS OGOLLA aliweza kufariki akiwa kazini, kwani alikuwa amepewa jukumu na rais wa taifa la Kenya kwamba aweze kuhakikisha maeneo ya Elgeyo Marakwet, Baringo pamoja na Marsabit wanapata usalama wa kutosha, mashule yanakuwa renovated ama yanakarabatiwa, haswa kipindi hichi wanafunzi wanapotazamiwa kuweza kufungua muhula wa pili wa masomo yao. Mengi yameweza kusemwa kutoka kwa viongozi kuhusiana na FRANCIS OGOLLA, wakiwa wanasema kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anawapenda watu, mtu ambaye alikuwa anachapa kazi. Lakini kitu kimoja ambacho kimeweza kunishangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba William Ruto na Aden Duale wanazidi kutrend ukiangalia upande wa Twitter kutokana na cheche za maneno ambazo waliweza kutoa kuelekea kwa FRANCIS OGOLLA pindi tu walipoweza kuingia mamlakani 2022 Oktoba. FRANCIS OGOLLA aliweza kuchaguliwa kama mkuu wa majeshi mnamo mwaka 2023 tarehe 28 Aprili, na alikuwa anatazamiwa kuja kustaafu mwishoni wa mwaka huu mwaka 2024. Ama William Ruto angependa aweze kumuongeza mkataba mwingine wa mwaka moja endapo angeona kwamba FRANCIS OGOLLA alikuwa anachapa kazi vizuri. I think mtazamaji wangu, kama wewe ni mtumizi wa mitandao, you have come across this post, this screenshot. But for me, I have the full conversation. Tunataka kuweza kuangalia hiyo conversation yote, tuone ni kipi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Wakenya wanasema kwamba once a time Aden Duale said that. Duale says Ruto to deal with senior KDF officer accused of forcing Chebukati to moderate presidential election. Hiyo screenshot ambayo unazidi kuiona hapo inazidi kutambaa ama kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Aden Duale, waziri wa ulinzi, ikasemekana kwamba kipindi kimoja aliweza kusema kwamba Rais William Ruto ataenda kudeal, ataenda kuwafunza funzo wale ambao walikuwa wanakisiwa kwamba walielekea upande wa Bomas of Kenya wakimlazimisha Chebukati aweze kupindua matokeo ya uchaguzi. Je, is Francis among those people who are allegedly went to Bomas of Kenya to force Chebukati to change the presidential election against William Samoei Arap Ruto?
I appointed General OGOLLA. General OGOLLA is among the people who went to Bomas to try and overturn my victory. Do you know that? But because when I looked at his CV, he was the best person to be general. I called him and I sat him down. I told him, my friend, you went to Bomas to try and overturn my victory. But because you are the best person to be general, I'm going to give you the job. That is how it works with me. That's why I told you, if a person has the qualification, if he is the best for the job, I will give him the job.
But that is the military. There's a code of conduct for the military and how politics works in Kenya, Mr.
Let me tell you, my friend, I had the opportunity. I could have appointed anybody. I had, I think, 10 choices.
I didn't have to, there are people who say, oh, William Ruto appointed Ogolla because he was the deputy CDF. That's not the case. I made the decision consciously. And I made the decision against the advice of many people.
Ruto akiwa ametuhakikishia kwamba Bwana FRANCIS OGOLLA alikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kuelekea State House, yani Bomas of Kenya, kuniradhi, kubadilisha matokeo. Kitu hichi sasa kimeweza kulandana na kile ambacho Aden Duale, waziri wa ulinzi, anakisema kwamba Ruto to deal with those people from KDF who went to Bomas of Kenya to moderate the presidential election. Sometimes matamshi ambayo tunatoa vinywani mwetu aswa kama viongozi hapa nchini, aswa viongozi, sometimes yale mazungumzo ama ile speech itaweza kutuweka pabaya. Unajua Mkenya anaweza akazungumza yake isije kachukuliwa na uzito, but kiongozi mwenye ako na high rank akizungumza yale maneno huenda yakachukuliwa serious, hata kana kwamba sio yeye aliweza kufanya hicho kitu. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So kulingana na kituo cha K24 on Monday 17th October 2022 waliweza kuripoti hivi: Defense Cabinet Secretary Aden Duale has confirmed that a senior Kenyan Defence Forces KDF tried forcing Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC Chairperson Wafula Chebukati to moderate the presidential election results. Unaona, huyu ni Aden Duale kipindi ambapo alikuwa ameteuliwa kuwa waziri wa ulinzi, ambapo aliweza kusema kwamba hakuna evidence eti kwamba viongozi fulani wakuu kutoka kitengo cha KDF waliweza kuelekea Bomas of Kenya, mahala ambapo kura zilikuwa zinahesabiwa 2022, wakijaribu kumlazimisha Chebukati abadilishe matokeo ya uchaguzi. Na William Ruto ameweza kutuhakikisha kwamba FRANCIS OGOLLA was among of those people. But William Ruto anasema kwamba aliweza kumpea FRANCIS OGOLLA kazi licha kwamba alijaribu kubadilisha matokeo yake ya kiti cha urais. Alafu hapa hivi Aden Duale anatuambia kwamba Ruto to deal with senior KDF officer Mumo senior KDF officer accused of forcing Chebukati. Hapo ni nani? Senior KDF officer huyo ni nani? Tayari ni nani? FRANCIS OGOLLA. Tuendelee kidogo. The matter was raised by Belgut Member of Parliament MP Nelson Koech when Duale faced the parliamentary vetting panel at Town Hall on Monday, October 17th, 2022. Our Kenyan military has largely been respected because of the way we operate. But there is an incident during the last election. There is an allegation that one senior military officer was involved in trying to moderate the election. It is something that doesn't augur well with military. We want to find out from you that in future we do not have such incidences where military officers are used to execute political assignment, said Bwana Koech Nelson. Na neno mpenzi mtazamaji, hata huyu Nelson Koech mwenye aliweza kuingia katika kituo cha Citizen TV kuweza kuelezea uzuri wake FRANCIS OGOLLA, huu sijui alikuwa mtu mzuri, huu aliweza kufanya kazi yake vizuri, naye aliweza kusikika kipindi cha kuweza kumpiga msasa Aden Duale akisema kwamba in future hatutaki kuja kuwa na visa mahala ambapo KDF wanahusika wakitaka kubadilisha matokeo ya kiti cha urais. Kumbuka kwamba it was an allegation. Nobody had an evidence that FRANCIS OGOLLA was among of those people wenye walienda wakitaka matokeo yaweze kubadilishwa.
Na hatujui iwapo kuna watu ambao waliweza kuenda Bomas of Kenya wakitaka matokeo yaweze kubadilishwa. But saisi Nelson Koech kipindi kile aliweza kusema kwamba watahakikisha kwamba in future hapata kuwa na mtu ambaye ataenda kubadilisha matokeo. Lakini sasa hivi yeye ndiye anamsifia kwamba alikuwa ni mtu mzuri baada ya kuweza kuaga dunia.
I started working with General Ogolla first when I was a member of the Committee of Defense in last Parliament, which was 2013 to 2017 to 2022. And he was a VCDF then. So as a VCDF, you come before Parliament to defend budget. And he's an extremely professional, consummate professional. He who understands, like the attributes that you read here, very quiet person, yet firm, and is very disciplined officer, general. You saw even discipline to the extent of his physique. He used to do a lot of exercise. But coming to Parliament, he's very professional in responding to questions from members. And now transitioning, fast forward when I came in 2017, 2022 again, and with the favor of being the chairman, I even interacted with him more. The last time that I spoke with General Ogolla was yesterday. This morning, our CS, Honorable Duale, was to appear before my committee to answer certain questions in regards to what had happened in Lanet Barracks, with a dispute between some population in Turbo constituency and the military. And we spoke last night, and he told me that he was going for this mission in the North Rift, and we will talk today. Generally, relating with him has been the easiest, one of the easiest generals to work with. Always answers his calls, always responds to messages. I will say it's been extremely easy working with General Ogolla. Sometimes even stepping out of his general, so to say, to handle issues that ordinarily his officers will have done it.
Duale hakutosheka na hapo, aliendelea kusema hivi: Aden Duale, while responding to the Belgut MP, likened the attempt by a senior KDF officer and others to the January 6th, 2021 attack on the US Congress by supporters of the retired President Donald Trump. So, Aden Duale anasema kwamba yale ambayo wanakisia kwamba Francis Ogolla alijaribu kuyafanya upande wa Bomas of Kenya yamewahi kufanywa na wafuasi wake Donald Trump, rais mstaafu ama rais aliyekuwa rais wa Marekani. Bwana Aden Duale kipindi hicho akaweza kusema kwamba Honorable Koech, the military has a place under Article 241 Kenya Defence Forces Act. They have a place under the KDF Act, and the military and our security agencies have no place in the democratization and in the election of our country. I don't want to be very fair to the gentleman who was there, but for my readings of the Constitution, I think that was not only him and his colleagues who went there is similar to what happened in the US Capitol Hill invasion. That was an affront to democracy. You cannot circumvent the will of the people. The will of the people must be respected, Aden Duale said. So that's a matter, I think, for the commander-in-chief, and that's a matter for the people of Kenya and the Constitution. And I'm sure once you approve me, because the Constitution says our defense forces must be involved in political partisan, they must be professional. They cannot engage in things outside the mandate. Bwana Aden Duale aliweza kushikilia msimamo na akaweza kuonya kwamba mtu ambaye anaitwa Francis Ogolla aweze kupewa adabu ama adhabu kwa kile ambacho walikuwa wanasema kwamba aliweza kuenda upande wa Bomas of Kenya akijaribu kubadilisha matokeo ya kiti cha urais.
The defense nominee further noted that the senior KDF officer could be a victim of the political environment at the time. Sitaki niweze kwenda mengi kwenda chini. Chebukati, in his presentation to the Supreme Court during the hearing of the presidential petition, claimed that Lieutenant General Francis Ogolla, Vice Chair of Defense Forces, asked him to alter the results of the election to force a rerun off in the event he was unable to declare Raila Odinga the winner. The IEBC chair noted that Ogolla, with other members of the then National Security Advisor Committee, which included the Principal Administrative Secretary at the Office of the President Kennedy Kihara, pamoja na wengine, waliweza kuenda upande wa Bomas of Kenya wakijaribu kumlazimisha Chebukati aweze kubadilisha matokeo. Hii story ni mrefu. To cut the story short, Aden Duale ameweza kuingia kwenye kaa moto. Wakenya wanauliza, je, Aden Duale aliweza kumaanisha kila ambacho alikuwa nakisema? Because Aden Duale aliweza kusema kwamba a senior KDF officer to face the music, mwenye wanasema kwamba aliweza kwenda Bomas of Kenya ili kuweza kubadilisha matokeo ya kiti cha urais. Those were allegations. I can't confirm that Francis Ogolla went to Bomas of Kenya, but these are the allegations from Aden Duale, Minister, Cabinet Minister for Defense. Alafu sasa hivi ukiweza kwenda kwenye mitandao ya kijamii, Aden Duale yule ambaye aliweza kumuaccuse Francis Ogolla kwamba siku moja lazima aweze kupewa adhabu na rais wa taifa la Kenya kwa kutaka kubadilisha matokeo yake. Aden Duale ni miongoni mwa wale ambao wameweza kuandika paragraph ya kuweza kumuomboleza General Francis Ogolla. Huyo ni Aden Duale akaweza kusema hivi: "With profound sorrow we share the passion of the General Francis Omondi Ogolla, a decorate and distinguished Kenyan Air Force officer who served our country for 40 years, culminating in his appointment as a Chief of Defense Forces. As the Cabinet Secretary in the Ministry of Defense, I had the privilege of working close with General Ogolla, both as the Vice and Chief of Defense Forces. He was to me a brother, first, then a friend, a colleague, and lastly, a general and a member of the Defense Council. His legacy will forever be cherished in our hearts and in our nation history. Our thoughts and prayers are with his family and those of other officers in the ill-fated flight. Rest in peace, General." Alafu akaweza kuweka picha ambazo zimeweza kumnasa wakiwa na General Francis Ogolla ambaye ameweza kulala. Kipindi kile alikuwa anasema kwamba Ruto aweze kumchukulia Francis Ogolla hatua. Sasa hivi Aden Duale ni miongoni mwa wale watu ambao wanamuomboleza na kumsifia Francis Ogolla kwa yale mazuri ambayo aliweza kuyafanya. Je, yaweza ikawa kile kitu ambacho nafikiria? Sometimes matamshi ambayo viongozi wanatoa vinywani to please, ili kuweza kuwafurahisha wale wakubwa wao, yale matamshi huenda siku moja yakamuweka yule kiongozi pabaya. Mfano, yaweza ikawa kwamba Aden Duale sio yeye aliweza kufanya hichi kitu. Yaweza ikawa kwamba William Ruto sio yeye aliweza kufanya hichi kitu. Ilikuwa ni mipango yake Mwenyezi Mungu. But kitu ambacho sasa hivi kinaangaliliwa kwenye mitandao ya kijamii ni maneno ambayo Aden Duale, waziri wa ulinzi, aliweza kuyazungumza mnamo Jumatatu tarehe 17 mwaka 2022 mwezi wa 10 kwamba Ruto ataenda kuwafunza funzo ama ataenda kuwafunza lesoni Wale wote ambao waliweza kuhusika katika kutaka kubadilisha matokeo yake upande wa Bomas of Kenya. Na bwana Aden Duale akawa specific, a senior KDF officer ambaye alikuwa ni FRANCIS OGOLLA, kwa sababu Chebukati aliweza kutueleza kwamba FRANCIS OGOLLA eti kwamba aliweza kutembelea upande wa Bomas of Kenya akimlazimisha aweze kubadilisha uchaguzi. What is your take? For me, let me say like this. Viongozi sometimes speech ambayo mnaweza mkaitoa mkitaka kufurahisha viongozi wenu ambao wako mamlakani, hiyo speech siku moja itakuweka pabaya. Tupatane kwa kanda ijayo.